Naam, uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, tukukaribishe katika mahojiano maalum ambayo yameandaliwa na kampuni ya Mwananchi Communications pamoja na kiongozi mmoja kati ya viongozi mashuhuri waliowahi kuongoza katika serikali ya awamu ya pili, serikali ya awamu ya tatu, katika nafasi mbalimbali. Ni aliyekuwa makamu wa rais, aliyehudumu katika nafasi ya makamu wa rais akiwa waziri mkuu katika kipindi cha mwaka 1994 na 95, lakini pia amewahi kuwa waziri mkuu katika kipindi cha mwaka 1980 na mwaka 1980 mpaka 1983, na amewahi kuwa waziri katika wizara mbalimbali, lakini pia amewahi kuwa katibu mkuu katika wizara nne, lakini pia amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mwanga kwa kipindi kirefu sana mpaka alipokuja kustaafu hapo baadaye. Kwa sasa mwaka 2019 aliteuliwa kuwa Vice Chancellor, kwa maana ya makamu mkuu wa chuo cha ardhi, chuo kikuu cha ardhi. Ni mzee Cleophard Msuya ambaye tuko naye hapa leo. Tumemtembelea katika makazi yake yaliyopo hapa maeneo ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na siasa zake, maisha yake ya uongozi ndani ya serikali ya awamu ya pili, awamu ya tatu, lakini pia tutafahamu mambo mengi zaidi kuhusu mitazamo yake juu ya mwelekeo wa taifa hili, tunakoelekea, ushauri wake, pamoja na mambo mengi ambayo yamejitokeza hapa katikati, lakini hakuweza kupata nafasi ya kutoa maoni yake, ikiwepo msiba wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu John Pombe Magufuli, lakini pia kuna uongozi ambao umeingia sasa madarakani wa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo yote na mengine mengi tutazungumza na tutapata kumsikia juu ya mtazamo wake. Mzee Msuya, habari za siku nyingi mzee wangu.
Salama.
Naam, kwanza kama ambavyo nimejaribu kueleza hapo mwanzo kwamba umetumikia katika nafasi mbalimbali sana za uongozi katika taifa hili, lakini tangu umestaafu umekuwa kimya kwa muda mrefu na hatujazoea kuona wastaafu wengi wakitoa maoni yao kama ambavyo imekuwa upande wako wewe. Pengine sasa tumeona tupate kusikia japo maneno tupate kusikia maoni mbalimbali kuhusiana na safari yako ya kisiasa na hata maisha ya sasa hivi na mwelekeo wa taifa tunakoelekea. Kwanza kabisa tulitaka kufahamu pengine historia yako kwa ufupi, ulivyoanza siasa mpaka hatua ya mwisho kabisa unaondoka kwenye siasa, japo kwa ufupi sana.
Baada ya kumaliza masomo yangu Makerere mwaka 1955, nilianza kazi kama civil servant serikali ile ya ukoloni mpaka mwaka 61 tulipopata uhuru. Baada ya pale nimeingia katika idara mbalimbali za serikali mpaka mwaka 1972 rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaniteua kuwa mbunge na wakati huo huo akaniteua kuwa waziri wa fedha. Labda hapo ndio unaweza kusema nilianza kushughulika na kisiasa in a political sense, ambayo nyingine ilikuwa ni utekelezaji zaidi. Na tangu hapo nimekuwa ndani ya serikali 72 mpaka 75 waziri wa fedha, 75 80 waziri wa viwanda. Na wakati ule maelekezo ya serikali ile awamu ya kwanza ni kwamba tujaribu kuanzisha viwanda vingi iwezekanavyo, maana kama unakumbuka wakati ule palikuwa na msuguano na wenzetu wa Kenya ambao walivuruga jumuiya, na lengo la Mwalimu kwamba vile vitu tulikuwa tunanunua kutoka Kenya tuvitengeneze humu ndani na vikishindikana tuagize mahali pengine, wasitutumie tu kama soko.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na wakati ule ule TANU ilikushaweka msimamo kwamba Tu process mazao yetu ya kilimo. Katani tutengeneze pamba, ni kamba na twine, pamba tutengeneze nguo, korosho tubangue tusiuze hivi hivi. Na vile vile kwenye zile sekta muhimu ambazo serikali na chama ilitilia muhimu, tujaribu kutengeneza vifaa vya kuibackup. Kwa mfano kama kilimo, tujitahidi kutengeneza vitu kama mbolea na vifaa vya kilimo. Ndio sababu ya kuwa na ufi. Tulikuwa na kiwanda hapo Ubungo cha kutengeneza majembe na mapanga na kadhalika, kumwezesha mtu kulima. Tulianza kutengeneza madawa kwa sababu unapopanua huduma za afya kutoka zahanati, vituo vya afya, lazima vitaconsume madawa. Sasa akasema tuanze. Tulianzisha viwanda kadhaa kule Arusha. Kuna kimoja ambacho kilianzishwa kule, ukiacha vingine ambao Wachina walitusaidia kuanzisha hapa Dar es Salaam. Vitu kama huko tunakokwenda lazima tutakuwa na construction industry, tuanzishe viwanda kwa kutengeneza sementi ya kutosha. Kwa hiyo wakati ule kuacha kiwanda chetu cha Twiga, tukashughulika na uanzishaji wa kiwanda kingine Tanga na Mbeya, ili tuzalishe sementi itakayohitajika kwenye construction industry, whether ni ya mabarabara, whether ni ya bandari, whether ni ya nyumba na kadhalika na kadhalika. In other words, viwanda vitengeneze bidhaa za ku-add value kwa mazao yetu ya kilimo, lakini wakati huo huo tulenge kuimarisha zile sekta ambazo serikali na chama ilitaka kutilia mkazo, kama ni elimu, kama ni kilimo, tutengeneze vitu ambavyo vitai backup kuliko tukae hivi hivi tutengeneze vitu kutoka nje. Basi tumeendelea hivyo. 80 nikateuliwa kuwa waziri mkuu mpaka 83 nafikiri, nikarudi kuwa waziri wa fedha na kwa muda around 1985 Mwalimu akastaafu, tukaanza na mzee Mwinyi, mzee Ruksa, tumekaa naye mpaka na yeye akastaafu 1995, akaingia Mheshimiwa marehemu Mkapa.
Kwenye awamu ya kwanza umetumikia pia, pengine malengo hasa ya awamu ya kwanza yalikuwa ni yapi baada tu ya kutoka kwenye mikono ya wakoloni, na hayo malengo mliweza kuyafanikiwa au kuna sehemu ambapo mlikwama na sababu zilikuwa ni zipi?
Sasa hii inataka urudi nyuma, wakati TANU inataka uhuru. Malengo ya jumla ilikuwa tuondoe ujinga, umaskini na maradhi. Hiyo ndio global. Lakini wakati ule serikali ilikuwa na changamoto nyingi. Sijui kama mnajua wakati ule, ingawa serikali ilikuwa Dar es Salaam, watu wa Kagera, watu wa Mwanza walikuwa na biashara na nini, walikuwa wanatazamia kudili na Kenya na Uganda. Watu wa Arusha hivyo walikuwa na dili na Nairobi na Mombasa. Huku Southern Highlands walikuwa na watu mwingilio kutoka Zambia, hasa wazungu kuja pale Mbeya na Mbozi, walikuwa na mashamba pale. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya serikali ile ilikuwa kujaribu kujenga utaifa wa Tanzania, wa Tanganyika kwanza, na haikuwa kazi rahisi. Wale ambao mmepata kusoma, Mwalimu Nyerere alipata kusema tukipata uhuru tukaitwa Watanganyika. Kwa kweli kilichokuwa ni mkusanyiko wa makabila karibu 126 ambayo yalizungukwa na Mipaka ambayo iliwekwa na Wajerumani walipogawana Afrika kule Ujerumani mwaka 1884-5. Lakini kusema kwamba kweli tungeamka siku moja tuseme mimi Mtanganyika, kila mtu alikuwa anajiona mimi Mpare, yule Mchaga, yule Mnyakyusa, yule Msongea, vitu vya namna hiyo. Sasa kuimold iweze kuona kwamba sisi ni Watanganyika na baadaye Watanzania ilikuwa kazi kubwa. Ilibidi kwanza kujenga kwa mfano miundombinu na vitu kama redio na elimu, watu wajuane, wajione wao ni Watanzania. Kwa hiyo promotion ya vitu kama elimu, Kiswahili, toka huku unapelekwa shule ile, wote wazoeane, ili ukitoka pale useme na rafiki yangu anatoka Tabora, na rafiki yangu anatoka Mbeya. Kitu hicho watu siku hizi wanaona ni kitu cha kawaida, lakini wakati ule ilikuwa necessary ujenge huo ujuano na uelewano kwamba ninyi mliosoma Tabora, ingawa wengine wanatoka sehemu za Mwanza, wengine wanatoka sehemu za Mtwara, wengine wanatoka kaskazini, wakikusana pale miaka miwili mitatu, wakiondoka pale wanajisikia wao ni Watanganyika na baadaye tukawa Watanzania. Ndio baadaye ikaja muungano. Kwa hiyo hiyo effort ya nation building ni kitu ambacho vijana mara nyingine wanasahau. Na nakumbuka hotuba ya mwisho ya Mwalimu Nyerere wakati anaaga kutoka kwenye uongozi, alisema mengine kiuchumi labda naweza kuambiwa sikufanya vizuri, lakini naacha uongozi nikiwa na imani kwamba tumejenga taifa sasa linaloitwa Watanzania, na watu wanajifikiria ni Watanzania na wanaweza kutembea wakajivuna kwamba ni Watanzania. Zamani haikuwa hivyo, na baadhi ya majirani zetu wanapata tabu mpaka leo kusema utaifa wao nini. Bado hii ukabila au nini au eneo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tuwashukuru viongozi wetu hawa, na tukawa na hiki chama kimoja wakati ule cha tano, alafu baadaye kikawa wakaungana Afro Shirazi. Na you need to go kwenye mkutano mkuu wa chama pale Dodoma, una wajumbe karibu 3,000 wanatoka kila pembe ya nchi hii, Tunduru mpaka huko Tanga mpaka huko Ngara, wote wanakaa pale wanazungumza kwanza ni watu wanasiasa watano na sasa hivi CCM, na wakirudi nyumbani wanazungumza sera za CCM na Tanzania. Kwa hiyo kama ungeniuliza mimi ningesema pamoja na matatizo na changamoto zilizokuwako, kikubwa ambacho kimefanyika mpaka sasa hivi, ukiacha mambo haya ya elimu kupanuka na nini na nini, ni utaifa, ujenzi wa vitu kama katiba, ili watu wajue kwamba kila miaka 5 watu wanachaguana, ambapo zama zile mtu alikuwa anaweza kukaa hapa akakataa kutoka. Na mfano mzuri ni kama huwa juzi baada ya msiba mkubwa uliotupata, changeover ya kutoka Mheshimiwa marehemu Magufuli kwenda kwa huyu mama Samia, ilikuwa peaceful. Mnatangaza kifo cha marehemu, mnaapisha rais mwingine, mnatafuta nani sasa awe makamu. Imeandikwa kwamba kama ikitokea kitu kama hicho, aliye rais atashauriana na chama, wakubaliane jina moja, alafu hilo jina litapelekwa bunge lipigiwe kura. Likipigiwa kura wakapata zaidi ya 50%, anakuwa makamu wa rais. Hii ni kwa sababu makamu wa rais kawaida ni mgombea mwenza. Sasa kwa sababu hatukwenda kwenye uchaguzi, imetokea bahati mbaya, basi anapigwa kura na Bunge. Na juzi ndio wakampitisha Mheshimiwa Mipango kuwa makamu kwa kura zote za bunge. Inaonyesha kukomaa kwa institution ambazo zimejengwa na watu hawagombani, hawapigani, ni automatic.
Sawa, umezungumzia swala la kwa mazingira salama kabisa katika kipindi hiki ambacho tumepata matatizo ya msiba. Taifa limepata msiba na rais yuko madarakani kwa sasa, Rais Samia Suluhu Hassan. Unazungumziaje uongozi wake kwa sasa?
La kwanza tungeungana na viongozi mbalimbali na watu mbalimbali ambao wanamwombea rais wetu marehemu Magufuli, Mwenyezi Mungu apokee roho yake na kuitunza mahali pema peponi. Pili, tushukuru Mungu kwamba kwa sababu ya katiba na taasisi zilizojengwa, kipindi cha mpito kimekuwa smooth kwa amani na mama amechukua madaraka. Katika hili nafikiri kuna mambo muhimu ambao Watanzania tungezingatia. La kwanza ni kwamba hii serikali iliyoko ambayo sasa hivi wanasema ni awamu ya sita, actually ni wale wale ambao walikuwa awamu ya tano, wakamaliza kipindi cha miaka 5 ya kwanza. Sasa kwenye kipindi cha miaka 5 ya pili ndio Mheshimiwa Magufuli akaitwa na Mwenyezi Mungu, na ndio mara ya kwanza tunapoteza kiongozi akiwa madarakani. Mheshimiwa wa sasa rais alikuwa makamu wakati ule, sasa amepanda ngazi na yeye ameteua makamu wake, alikuwa waziri au mbunge tuseme wakati ule, sasa amepanda. Na ukitazama wote hawa ni wale ambao walinadi sera za Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wakati ule Magufuli akipita upande huu, wao wanapita huku na wapita. Kwa hiyo kilichobadilika ni mtu aliyerithi uongozi, lakini kisera, matumaini ya watu ni kwamba ataendeleza yale yote ambayo yalikubaliwa na chama, yale yote ambayo yamewagusa Watanzania wengi. Maana Magufuli wakati wa kipindi chake hicho cha miaka 5 ya kwanza na hiki sasa, Magufuli amegusa mioyo ya Watanzania kwa mambo aliyotilia mkazo, ambayo vile vile na hawa walishiriki kupambana na mafisadi. Wamekwenda mpaka wamepitisha sheria, walikuwa wote pamoja. Kugeuza nani mindset kwamba Tanzania sio maskini, tuna resources tukitaka. Tunachohitaji ni kukusanya kodi kule tunakoweza na rasilimali zetu zisiibiwe, na ameshughulika na hilo, whether ni Barrick Gold, whether ni mambo yalikuwa yanavuja vuja hapo bandarini, au TRA wanahongwa na wanini, ajira za wale watu hewa. Mapambano hayo walianza kupambana nayo na kufika hapo walipofika, kuwajibisha watu ili serikali iwe na watu wana confidence na serikali yao, hapa juu hata kule chini kwenye wilaya na vijiji. Ukienda shida zako zishughulikiwe. Kwa hili swali la kero kero kero, amelitilia mkazo na ametibua tibua watu wengi, lakini nafikiri limeeleweka sasa. Na mwisho akawapa na madaraka wakuu wa mikoa, Ukiacha mawaziri ambao kila siku wako safarini, akawapa madaraka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na chini yao makatibu kata na tarafa kudili na matatizo wanayoweza kuyashughulikia kule kule bila ubirokrasi mwingi. Kwa hiyo misingi yameiweka mizuri, wameiweka katika hivi vipindi cha ule miaka 5 ya kwanza na hii ya kipindi cha pili. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba rais wetu wa sasa ataendeleza hayo na mengine yote atakayoona yanafaa katika mwelekeo huo.
Sasa bunge linaonekana kuwa na mvutano sana juu ya uongozi wa aliyekuwa rais marehemu pamoja na uongozi wa sasa wa Rais Samia. Mvutano upo katika nani? Upo katika maslahi nadhani, kwa maana ya namna ambavyo Rais Magufuli aliongoza nchi na sasa namna ambavyo Rais Samia anaongoza nchi. Ni kama kuna taka kuonekana kuna utofauti kidogo katika falsafa na namna ambavyo mama anakwenda, na ndio maana imejaribu kuibua mitazamo tofauti hata ndani ya bunge na nje. Hii unalitazamaje? Ni sahihi kuwa na mijadala namna hii na nini maoni yako katika hilo?
Unajua bwana, nikwambie kitu kimoja. Huyu mtu anaitwa mwanasiasa ni mtu mzuri, lakini sio malaika. Wote walipitishwa na CCM na CCM haijabadilika. Sasa wale wanachotafuta tafuta ni umaarufu. Kama anaweza kushinda labda itawanyanyua, au kama anaweza kubadilisha huu mwelekeo, si ajabu wametumwa na maadui nje. Maana msije mkafikiri kwamba vyote vinafanyika vinapendeza kila mtu. Sasa hivi nichukue mfano, watu wanafurahi, oh, tumehamia Dodoma, lakini wako watu wengine wanabelieve kwamba labda kwa sababu Magufuli ameondoka tunaweza kurudi Dar es Salaam. Sasa hujui wako hao. Kwa hiyo mimi nasema hayo ni mapambano katika kuendeleza mageuzi. Lazima kila wakati mtakuwa na matatizo hayo. Bila hiyo tuwe na imani kwamba kitu kizuri ni kwamba chama hakijabadilisha msimamo wake. Sasa watu hawa wanaosema huko, acha waseme, na nguvu ya kura pale na viongozi itaonekana.
Chama cha Mapinduzi kwa sasa kinatarajia kwenda katika vikao vyake kwa ajili ya kumkabidhi kijiti rais ili aweze kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi rasmi. Unashauri nini juu ya hatua hizo?
Kitu cha kwanza natumaini viongozi wa chama watamchagua kwa wingi Mama Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti. Tuna huo utamaduni kwamba mwenyekiti aunganishe na kofia ya serikali ili aweze kutekeleza yale yanayoamuliwa kwenye chama. Ndivyo ilivyokuwa tangu Nyerere alipoondoka, Mwinyi akashika yote na akaja hivyo mpaka Magufuli akakabidhiwa. Sasa tunatumaini huo utamaduni watakwenda wamchague yeye kuwa mwenyekiti wa CCM. Nafasi nyingine ambayo iko wazi sasa hivi ninavyofahamu ni ya katibu mkuu. Hatuna katibu mkuu. Natumaini watatafuta katibu mkuu imara, maana chama kisipokuwa na uongozi pale ndani imara, itakuwa shida kusema chama kinasema nini.
Kwa hiyo natumaini kwenye hii kikao ambacho watakutana mwisho wa mwezi huu, kazi kubwa mbili ni kujaza mapengo ya wale watu kwenye secretariat ya chama, hasa katibu mkuu. Pili, kumchagua rais wa sasa awe ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ili ashike kofia zote mbili.
Umekuwa kwa muda mrefu sana ndani ya chama na kwa muda mrefu kumekuwa kunaibuliwa mawazo mapya ya namna ya kubadilisha mfumo na uendeshaji wa chama. Yako mapendekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya wadau katika siasa za nchi hii kwamba pengine labda CCM imefikia wakati iweze kufanya mabadiliko, kwa maana ya kwamba mwenyekiti awe ni tofauti kabisa nafasi yake na kiongozi wa nchi, ili chama kiwe na nafasi ya kuweza kumwajibisha mkuu wa nchi. Hilo pengine unalitazamaje?
Unajua dunia hii mawazo ni mengi. Ushauri wangu kwa Tanzania ni kwamba tumieni kile ambacho mmeona kimemsaidieni mpaka sasa, mpaka ionekane kweli iko sababu ya kuacha huo utaratibu. Tusije tukafanya kosa la kutenganisha hizi kofia mbili alafu ikaanza kuleta ugomvi. Maana ukiwaweka hao wakubwa wawili, binadamu ni binadamu. Huyu wa chama atasema mimi chama ndio supreme, ndio tumekuweka wa serikali. Sasa unafanyaje? Uzuri wa mfumo wa sasa ni kwamba kama rais anashindwa kudhibiti mambo huku serikalini, kama chama kule kuna watu strong, maana watu walioko kule ukiacha hawa makamu wawili wa bara na wa visiwani ambaye na yeye ni rais wa Zanzibar, lakini hasa wale wakubwa wa mikoa, machairman wa mikoa na viongozi wa jumuiya, ndio power ya chama ile. NEC na wale wakishasema huyu hatufai, wanaweza kumuoa, lakini natumaini na yeye atasoma nyakati, hawezi kutozingatia matashi ya chama. Kwa hiyo mawazo hayo yako kila wakati yanazungushwa zungushwa. Mimi ushauri wangu kwa Watanzania na wana CCM ni kwamba tung'ang'anie kile ambacho kimetufaa mpaka sasa hivi, unless kuna sababu nzito zaidi. Nitakupa mimi mawazo yangu binafsi juu ya mambo ambayo tumefanya ambayo nafikiria yanatupeleka mahali pabaya. Mwaka 1992 tulifungua milango tukasema tuwe na vyama vingi. Sasa hivi kwenye register hapo ya vyama nafikiri wako vyama 19 au 20. Lengo ni kwamba hivi vyama viwe ni alternative, vitatoa ratiba ya kazi zao kwa wananchi ili waweze kulinganisha chama tawala na wao kwamba nani anaweza kuwahudumia vizuri. Sasa ninyi ni watu wa magazeti, mnajua hivi kweli vyama 19 vilivyoko pale, vingine hata wajumbe hawana, watawala nani, wanachama sio wengi. Si tunajibebesha tu mambo ambayo hayatupeleki mahali popote. Kwa hiyo baadhi yetu, mimi ni wale ambao nilifikiri kwamba kufungua mlango ulikuwa ni mzuri, nafikiri tungeacha huo mwanya kidogo, lakini tungeweka utaratibu kwamba hivyo vyama visizidi labda vitatu au vinne, maana unapokuwa vyama 19. Sasa kweli mna program 19 ambazo Watanzania wanaelezwa kwamba mkituchagua sisi tutafanya hivi tofauti na yule na yule na yule. Wewe umepata kuona hiyo? Na sasa hivi shida iliyoko ni kwamba vyama vyetu Vya siasa nasikitika kusema vingine havina ratiba yote, ni kutaka kuingia Ikulu tu, na kutaka kuingia Ikulu ni kufanya nini? Ni kupora au ni kufanyaje? Ndio matatizo hayo ya kuiga kitu ambacho lengo la awali lilikuwa zuri, lakini hatima yake sasa hivi katika mazingira yetu sidhani anatufaa.
Pengine labda sasa ni maoni gani ulionayo kwa namna ambavyo unaitazama CCM kimfumo, kimuundo, ni maeneo gani ambayo ungeweza kushauri sasa labda kikatiba yawekwe ili kuendana na mabadiliko na chama kiendelee labda kuwa imara zaidi na kurekebisha baadhi ya dosari ambazo zimekuwa zikijitokeza?
Kuna mambo makubwa mawili ambayo mimi nayaona. Kama unavyofahamu structure ya population yetu ya Watanzania sasa hivi, katika milioni 60 wanaosema tuko, about 65% ya hawa ni vijana. Kwa hiyo lazima patengenezwe mfumo ambao hili rika la vijana litakuwa represented vizuri katika hierarchy ya chama, kwa sababu chama kina maana tu ikiwa kina reflect opinion ya umma, na umma ni watu. Sasa hivi kuna nafasi ya vijana wengi kuingia na wengi wameingia bungeni, lakini nafikiri ni lazima waendelee kutafuta njia ya kuimarisha hii representation ya vijana kwa accommodate hii 60 to 65% ya population yetu. Na hilo ni moja. La pili ni chama ki take more interest kwa mambo ya uchumi. Maana yote haya tunazungumza bila kutilia mkazo mambo ya uchumi hatuendi mbali. Kwa hiyo uchumi na hii kitu inaitwa maendeleo, hizi ndizo vitu vitakavyo drive watu kwenda mbele.
Labda ungefafanua vizuri hapo kwenye uchumi, you take interest kwa namna gani? Ungefafanua kidogo kwenye hilo la pili.
La uchumi.
Yes.
Kama umepata kwenda huko wilayani, discussion juu ya uchumi wa mkoa, ukiacha kazi inayofanywa na serikali, ni kidogo sana. Watu wameamua kwamba kuingia kule ni social status, lakini hawatazami kwamba ni nani atakayeboresha mambo ya uchumi kwa faida ya wananchi wa eneo lile na mazingira ya eneo lile. Sasa ninachosema ni kwamba kuna haja ya ku strengthen interest na element hii ya uchumi katika hierarchy ya chama.
Unazungumziaje uhalali wa kuapishwa kwa wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, wakiwa tayari wameshaondolewa na chama kwa maana ya kufukuzwa?
Sasa hili labda tusaidiane, maana unajua mtu nani kuwa mbunge wa viti maalum, process yake kuwa kwenye hiyo orodha ni kwamba kabla ya kupiga kura, kila chama kinaleta orodha ya watu wake na kuwapanga katika order of preference na kufaili ile orodha katika tume ya uchaguzi kwamba ikiwa tutashinda sisi, watu watakaokuwa kwenye hiyo viti maalum ni hawa. Inaorodhesha orodha. Sasa inategemea kura ngapi chama kile kimepata wakati wa aidha kwenye majimbo au kwenye mkoa au kitaifa.
Sasa mimi kitu kinachoshangaza katika hili sakata hili, vitu viwili. Hao wajumbe wa viti maalum ambao wameapishwa huko bungeni, bila shaka bunge hawakupata from nowhere, wameletewa na tume ya mipango, tume ya uchaguzi. Na tume ya uchaguzi hawezi kudream wale watu, wameletewa na chama.
Chama wanasema sio watu wao.
Msikilize, tuende polepole. Na hii ilipelekwa kabla hata matokeo hayajatokea, ndio wakafaili. Kila chama ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo hizi hatua za mwisho kusema nani aitwe nani aapishwe ni automatic. Sijui mnaelewa, mimi ndivyo ninavyoelewa. Sasa process hiyo imekwenda ikawa ilivyokuwa. Natumaini kwamba tume ndio ikapeleka majina kwamba kufuatana na kura walizopata chama cha Chadema au nini au nini, wao ni entitled kwa wajumbe hao na majina. Na kawaida wakipeleka majina wanaorodhesha na priority. Sasa kitu ambacho sijui kimetokeaje ni kwamba ukiruhusu vyama kuvuruga a process ambayo kitaifa imekubalika for no good reason, natumia hilo no good reason, kwamba safari moja unaweza kuandika ukasema majina yetu haya tuna faili hapo kwenye tume ya uchaguzi kabla ya kura, kabla ya nini, kura inapigwa, alafu wanatoa majina yale yale, tume inachagua kulingana na kura mlizopata, wanapeleka bungeni kwamba hawa ndio. Sasa kosa liko wapi?
Sasa
Sasa hebu ngoja, kilichotokea mimi nilivyosoma soma mambo haya, kuna michakato miwili inatokea sasa hivi. Moja, wabunge wenyewe wanasema watapili kwenye haya bodi kwenye chama chao, mpaka sasa hawajaapili. Lakini la pili, nilitazamia mimi kwamba hicho chama kama kweli kina strong reason, what they should have done ni kwenda mahakamani kwamba kuna watu hapa tumewafukuza. Watauliza kwa nini mmewafukuza? Maana haiwezi kuwa tu unaamka asubuhi unasema sikutaki wewe, sikutaki wewe, sikutaki wewe, na process ya mwanzo ulikushapitisha mpaka akapelekwa jina. Kwa hiyo nasema hivi kwa sababu in the absence ya maelezo kamili kuna vitu ambavyo sintofahamu. Kwa nini viongozi wa hicho chama hawaendi mahakamani kama ukiacha hizi kelele za magazeti, tumewafukuza na hivi na hivi na hivi, kama wanafikiri kuna ukiukwaji wa process ya law, mpaka leo hawajaenda. Pili, hawa waliochaguliwa na kuapishwa wamesema wafukuzwa, wakasema hapana, sisi tutaapili kwenye haya bode ya chama chao, mpaka leo hamna. Sasa ndio nasema tusije tukapoteza muda tu hapa tunabishana kitu ambacho labda wenyewe wameshajua jinsi ya kuishi nalo hilo tatizo, kwamba kuna mtu amefanya mistake. Mimi nafikiri kwamba watu wazima hamwezi kukaa kabla ya uchaguzi mkapeleka majina yetu kwamba kama tutashinda viti maalum vyetu vitajazwa na fulani na fulani na fulani na fulani in this order, mkaifaili ile kwa tume ya uchaguzi.
lakini
Na tume ya uchaguzi inachofanya baada ya uchaguzi ni kuhesabu zile kura na nini na nini na kuchukua majina yanayolingana na wingi wa kura katika ratio zile, kusema hawa ndio wanastahili waapishwe.